Point ni zaidi ya habari.
Naam, uhali gani mwanamichezo popote pale ulipo, karibu katika SPORTSVIBE ikiwa ni Agosti 14 mwaka 2024. Tuko ndani ya nyumba, ndani ya studio za nPoint kwa ajili ya kukujuza yale yaliyojiri katika anga za kimichezo hapa nyumbani Tanzania. Kubwa zaidi, Young Africans yaingia mawindoni kuwawinda Vital'O ya Burundi, mchezo utakaopigwa Agosti 17 katika uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam. Lakini pia tutaangalia kamati ya hadhi za wachezaji ya TFF imemwamuru Awesu Awesu kurejea ndani ya kikosi cha wana Kinu Boys, wana Kinondoni KMC. Lakini pia tutamsikia meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally amezidi kutamba kwa sajili nyingine aliyoifanya ya mshambuliaji wake mpya. Hayo na mengine yote, karibu ndani ya SPORTSVIBE. Langu jina ni George Shirati, ni kuandamane pamoja. Lakini pia unaweza kutembelea kurasa zetu za kimitandao Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama nPoint TZ ama tovuti yetu www.npoint.co.tz uweze kupata taarifa mbalimbali ambazo tumekuandalia. Tuanze na taarifa ya mabingwa wa soka wa Tanzania bara na mabingwa wa ngao ya jamii Young Africans. Kikosi cha Yanga kimeanza mazoezi kujiandaa na mchezo wa hatua ya awali wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Vital'O ya Burundi utakaochezwa Agosti 17 mwaka huu katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Young Africans imeanza mazoezi na nyota wake wote kujiandaa na mchezo huo katika kuelekea msimu wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2024 2025. Hawa hapa Young Africans wakijinoa kuelekea katika mchezo huo.
Haya, hiyo ni taarifa kuhusu Young Africans, mabingwa wa ngao ya jamii msimu wa 2024. Tuangalie taarifa nyingine. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali amezungumza mara baada ya mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya watani wao Yanga, huku akieleza wamefanya marekebisho usajili wa mshambuliaji wao mpya Leonel Ateba ambaye atajiunga na kikosi hicho cha Wanalunyes kuelekea msimu wa 2024 2025, lakini pia na kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Huyu hapa meneja wa mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali akizungumza kuelekea msimu huo unaokuja.
Ano, amecheza Afrika, amecheza magharibi, amecheza kaskazini, amecheza kusini, anakuja kucheza Afrika Magharibi. Kwa tayari hiyo huo mzunguko wake tu inakuonesha ni mshambuliaji wa hatari kiasi gani. Anakuja hapa Unyamani, lakini experience yake tayari inatubeba na umri wake ni umri wa kufanya kazi, na ni mshambuliaji ambaye kwa ubora aliyokuwa nao akitua Tanzania Terminal 3 Ah, wewe bana, wewe hajatoka Tukuyu huyo, hajatoka Tukuyu.
au Ubungo stendi. Mbezi. Bandarini.
Akishuka pale Terminal 3, hiyo mashine mpya, jua
Ili jua hili.
The sun linashikwa na mwezi, tunapata solar eclipse.
Mbona sayansi hiyo? Mbona sayansi hiyo kaka? Jua linashikana na mwezi.
Ushe kusikia kupatwa kwa jua?
Nimesikia.
Ushasikia?
Eh, na nimesoma pia.
Kupatwa kwa jua inaitwa solar eclipse.
Ndio.
Kwa hiyo jua na mwezi vitapatana
Akitua hiyo.
Ndani ya siku mbili hizi hizi. Kaka, Mshambuliaji wetu mpya ni hatari vibaya mno.
Kaka.
Akishashuka tu jua linapatwa, yaani jua linashikwa na mwezi. Inakuwaga ni kitendo kama cha dakika 4-5 hivi mpaka sala na maombi zifanyike sana, ndio jua linabaki huru na mwezi narudi kwake, dunia inabaki kwenye kawaida yake. Ndiyo huyo mashine mpya itakapotua Tanzania.
Haya, huyo ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sport Ahmed Ali akiendelea kujitapa kwa mbwembwe nyingi kuhusiana na striker wao mpya anayekuja atakaye ongeza nguvu kushirikiana na Steven Mukwala raia wa Uganda. Taarifa nyingine ndani ya michezo hii leo ni kuhusu kamati ya sheria na hadhi za wachezaji imeipa ushindi KMC juu ya sakata la kiungo wao Awesu Awesu aliyejiunga na Simba bila kufuata utaratibu. Nyota huyo ambaye ndani ya KMC alikuwa nahodha, awali alitangazwa kuwa mchezaji mpya wa Simba kuelekea msimu mpya wa 2024-2025, jambo lililozua sintofahamu kuhusu KMC wakidai Simba wamemsajili nyota huyo bila kufuata utaratibu. Mwanasheria wa KMC Chief Said amesema bado Awesu Awesu ni mali ya klabu hiyo na kama Simba wakimhitaji warudi mezani kwa ajili ya mazungumzo wakiwa na kiasi cha shilingi milioni 200. Hiyo ni taarifa inayomhusu Awesu Awesu na hatimaye amerejea katika viunga vya wana Kino Boys ama Kinondoni FC KMC kusalia katika msimu mwingine unaokuja wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ya NBC. Klabu ya wanawake ya Simba Queens imefanya maandalizi ya mwisho kuelekea katika michuano ya CECAFA itakayotimua vumbi wiki ijayo nchini Ethiopia. Wachezaji wa Simba wamezungumzia maandalizi kuelekea katika michuano hiyo, ambapo kapteni wa timu hiyo amezungumza machache kuelekea maandalizi ya mwisho katika michuano hiyo ya CECAFA itakayotimua vumbi nchini Ethiopia.
Vipi, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Uko poa.
Likizo ilikuwaje na maandalizi kiujumla tangu siku ya kwanza mpaka hii leo tukifanya maandalizi ya mwisho?
Likizo tulishasahau hapa, sasa hivi tuko maandalizi ya CECAFA na so far inaenda poa. Na as players tuko ready for the task ahead. Yeah.
Kwa namna ambavyo umeona maandalizi tangu tumeanza, lakini pia maingizo Ya wachezaji wapya ambao wamekuja kuongeza nguvu kwenye kikosi chetu, nini ambacho ungeweza kuzungumzia hasa kwenye eneo la ufundi na kwenye wachezaji kiujumla?
First naweza sema kwanza ongera kwa viongozi wetu kwa usajili wamefanya juu wameleta wachezaji wazuri, wanajielewa, wana competition, so hiyo ina make the other players to work more extra. So unajua tena kutafuta namba ina need more effort, so then as a team tuko na ambition, we'll make sure we are coming back with the trophy.
Kumekuwa kuna hii michuano kwenye nyakati tofauti tofauti, kwa mara nyingine tena unaenda kuiwakilisha Simba Queens. Kwa namna ambavyo umeziona zile timu nyingine kwenye kundi letu B, unaiona wapi Simba Queens na nafasi gani unaipa kwenye hii michuano?
Siwezi kuongelea timu zingine, naweza ongelea Simba Queens. So for us I think tutaattack kila mechi as a final to make sure tuna win. So once umeenda na spirit ya kila mechi finali, ina maana lazima ufanye nini? Lazima ushinde. So mi naweza ongelea kama Simba Queens, sisi tunaenda sisi kucheza sisi kama sisi kila mechi finali ku make sure tunashinda.
Mashabiki wamekuwa wakiuliza kuhusiana na Simba Queens hasa kuelekea kwenye hii michuano, labda ni nafasi ya wao kuweza kuzungumza nao, kwa sababu michuano itaonekana moja kwa moja, lakini Ethiopia kuna Watanzania pengine labda watatamani kuja kuangalia kikosi chetu.
Naweza sema wakuje watu support tu. Their support has been a big support kwetu. Umenielewa eh? Okay, support yao imekuwa support kubwa, imekuwa ni moral kwetu, so waendelee kutupea hiyo moral, ni motivation enough kwetu na we don't take it for granted because after all we never disappoint.
Wapo tayari kuyapokea na kuyafanyia kazi katika mashindano ambayo tunaenda kucheza.
Kwa niaba ya wachezaji wenzako, kuna maingizo ya wachezaji wapya, kuna kikubwa ambacho kimeongezeka au timu yetu bado iko pale pale kama ilivyokuwa msimu uliopita?
Kikubwa kimeongezeka kwa sababu walimu waliona katika ligi hata mkiwa mabingwa lazima kuna mapungufu. Kwa hiyo waliona mapungufu, kwa hiyo wameleta wachezaji ambao wanaweza kukava zile nafasi. Kwa hiyo wachezaji wako na morali au wageni washa adapt vitu ambavyo wametukuta nao sisi tuliowatangulia. Kwa hiyo tunaendelea vizuri na mazoezi.
Kwa namna ambavyo naiona timu yetu kwenye maandalizi ilivyokuwa tangu siku ya kwanza mpaka hii leo ya mwisho, lakini pia kwa namna ambavyo mmeangalia au mmeangalia wapinzani ambao tuko nao kwenye kundi moja, tuna nafasi ya kuweza kufanya vizuri na kufuzu kwenye hatua inayofuata.
Kwa wachezaji ambao tupo nao na katika grupu letu uwezekano upo 100% kutokana na maandalizi ambao walimu wetu wanatupa na wachezaji ambao wanayashika na kuhamishia katika uwanja wa mazoezi.
Haya, hiyo ni taarifa inayohusu wachezaji wa Simba Queens wanaoshiriki ligi kuu ya soka ya wanawake hapa nchini Tanzania, lakini pia wanaelekea kule nchini Ethiopia kwa ajili ya kushiriki michuano ya CECAFA kwa msimu wa 2024 2025 ukishirikisha mabingwa wa ligi za wanawake katika ukanda huu wa Afrika Mashariki pamoja na Kati. Hayo ni machache ambayo nimekuandalia katika siku hii ya leo ndani ya SportsVibe. Langu jina ni George Shirati, ni kusihi tu endelea kufuatilia kurasa zetu za kimitandao, lakini pia endelea kuungana nasi kila siku ndani ya SportsVibe. Tutazidi kukujuza taarifa mbalimbali ambazo zimejiri kimichezo hapa nyumbani Tanzania. Langu jina ni George Shirati, nikutakia wakati mwema na endelea kufuatilia nPoint, kituo bora cha matangazo.